Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa sababu kuna hii list ambayo imetolewa na makamu wa rais wa Marekani. Hii ni moja kwa moja kutoka White House kule Washington DC, United States of America. Yani nazungumzia Marekani. Bwana, Marekani kule kuna rais Mr. President ambaye ni Joe Biden, lakini pia vile vile kuna Vice President ambaye anafahamika kwa jina la Kamala Harris. Sawa? Sasa huyu Kamala Harris yeye ndiye ambaye ametoa listi ya wasanii ambao anawasikiliza kutoka Afrika. Hususan katika nchi ambazo anatarajia kuzitembelea, na hiyo ziara yake ya bara la Afrika katika hizo nchi tayari imeshaanza, ikiwa leo ameshatua tayari kabisa hapa Tanzania. Na hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana siku hii ya leo, ni kwamba rais huyo makamu wa rais huyu wa jeshi la makamu wa rais wa nchi ya Marekani ameshatua hapa Tanzania. Kamala Harris ameshafika tayari Ikulu jijini Dar es Salaam, na kuna video zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikimuonyesha makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye aliwasili Tanzania jana usiku kwa ajili ya ziara ya kikazi. Tayari kabisa ameshafika Ikulu jijini Dar es Salaam siku hii ya leo na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania. Na amezungumza mambo mengi sana ikiwemo kwamba wametoa msaada, wametoa kiasi cha fedha takriban milioni 560 za dola, sorry, wameipa Tanzania dola milioni 560, hela nyingi kishenzi, yani ni hela nyingi kupitiliza, okay? Lakini pia vile vile Kamala Harris amesema kwamba atasaidia Tanzania kuboresha zaidi huduma ya mitandao pamoja na usalama wa mitandao, yani cyber security, pamoja na suala zima la 4G connection au 4G connectivity kwenye swala zima la mawasiliano bwana. 4G sasa ndio itasambaa hapa Tanzania kwa msaada pia au kwa ushirikiano wa Marekani. So ni vitu vingi sana ise ameajiri ni vitu vingi ambavyo amevizungumza, sawa? Amevizungumza vitu vingi sana au ameahidi vitu vingi sana, na kuna vitu ambavyo tayari ameshavitoa kama hivyo, ametoa mihela na vitu vingine kibao. Lakini pia vile vile ujio wa rais wa Vice President wa Marekani Kamala Harris hapa Tanzania umekuwa ni neema bwana, na amekaribishwa vizuri sana hapa Tanzania. Lakini pia vile vile imeibua maswali mengi sana kwa sababu wakati anakuja huku Tanzania, sio tu kwamba anakuja Tanzania, anakuja Tanzania, Zambia na nchi nyingine kadhaa huku Afrika, lakini leo ametua Tanzania na hivyo ndio vitu ambavyo amevifanya. Lakini kama unakumbuka vizuri, siku chache zilizopita ni kwamba kulikuwa kuna listi ya wasanii ambao Kamala Harris wakati anakuja huku Tanzania alitoa listi ya wasanii ambao anawasikiliza. Unaona? Alitoa listi ya wasanii ambao anawasikiliza kutoka katika nchi ambazo anazitembelea ikiwemo na Tanzania pia. Akatoa listi ya ngoma 25, lakini katika ngoma hizo 25 ametaja wasanii kadhaa kutoka hapa Tanzania, lakini pia vile vile ametaja ngoma 25 ambapo kuna jamaa anaitwa Lumumba Baba J, kuna Mensa, na kuna Mario na Aba, nyimbo inaitwa Lonely. Kuna wasanii wengi sana Darasa na Bien, nyimbo inaitwa Nobody. Kuna Chef Blake Nobody pia ni nyimbo nyingine hiyo. Kuna Platform na Mario inaitwa Fall. Kuna Sarkodie na Black Chief inaitwa Countryside. Kuna Mbosso na Costa Titch na Alpha Cat inaitwa Shetani. Kuna Jay Melody Sawa, kuna ALIKIBA Mahaba, kuna Yo Maps ya Awa, Zuchu Utaniua, kuna Jux na Mario Papi Cooper inaitwa Kisi. Kuna Black Chief pamoja na inaitwa Kwa Kuta Traveler. Kuna Chile on One, Mr Zambia I Love You. Kuna Harmonize Single Again, Ria Boss Call Up, Molly Gana Pop, Hermena Sede Kumbaya, pamoja na Amare na nyingine kibao. So lakini kuna wasanii kadhaa hapo, kuna Zuchu, kuna Darasa, kuna Mario, kuna Jay Melody na Harmonize ni wasanii, Ben Pol pia na Jux ni baadhi ya wasanii kutoka Tanzania ambao wametajwa katika hiyo listi, na ALIKIBA pia akiwemo. Sasa kitu ambacho kimewaacha watu hoi ni kwamba Rayvanny, Nandy na Diamond Platnumz hawapo. So watu wamekuwa wanajiuliza. Kwa upande wa Nandy, of course unaweza ukatoa excuse kwamba hajatoa ngoma kwa muda mrefu kidogo, yuko kwenye mambo ya uzazi. Lakini kwa Rayvanny na Diamond wamekuwa wakiachia ngoma nyingi tu na ni wasanii wakubwa na ni wasanii wazuri tu hapa Tanzania. Kwa nini hawajatajwa katika hiyo listi? Watu wamekuwa wanajiuliza sana hilo swali kwamba imekuwaje bwana wakina Konde Boy, ALIKIBA, Mario na wengine wametajwa, lakini Diamond pamoja na Rayvanny na Nandy hawajatajwa.
Sasa hii issue bwana imeibua mzozo na mjadala mkubwa tu huko mitandaoni. Watu wanajiuliza kwamba kuna nini kimetokea, ina maana kwamba hawa wasanii hawatambuliki kama ni wasanii wa kibongo au hawajatoa kazi nzuri ambazo mpaka zimemfikia Madam Vice President wa Marekani au ni aje? Sasa tumepitia leo comment za wadau tofauti tofauti huko mitandaoni. Watu wamekuja kuweka maoni yao kwamba kwa nini hawa watu bwana hawajatajwa. Kuna mtu hapa amekuja ameuliza, amesema kwamba bwana, kiukweli hivi nyie mpo serious kabisa, makamu wa rais wa Marekani amesikiliza hizo nyimbo? Sio kweli, wanatumia hiyo mbinu ili kupata attention ya ziara yao, kwa sababu wanajua kabisa wasanii ni watu wenye influence kwa jamii. Haya, kuna mtu mwingine amesema bwana, kwa sababu Zuena amebadilika sana. Huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kwa sasa kwani wewe ukitaja playlist yake kwani akitaja playlist yake lazima amweke kila msanii? Ameuliza hivyo akasema kwamba lazima amweke kila msanii. Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amesema simply timu ilivyoandaa hiyo playlist imeangalia trending songs at this time. Umeona? Yaani kiurahisi tu ni kwamba watu ambao wamempelekea huyu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris hii playlist waliangalia nyimbo ambazo zina trend kwa sasa hivi hapa Tanzania na nchi nyingine hizo ambazo zimetajwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kweli kabisa hakuna ngoma ambayo ina trend ya Diamond wala Rayvanny, ndio maana hawapo katika hiyo list. Ya hili ni jibu zuri. Kwa sasa hivi kweli kabisa Single Again ina trend, nyimbo ya Darasa na nyimbo kadhaa hapa Bongo zina trend, so obviously lazima asikilizishwe hizo nyimbo Madam Vice President wa Marekani. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kikweli hakuna kitu, Diamond kila siku anasema yeye namba moja kwa Afrika na kama hajatajwa basi ujue kabisa huyu jamaa hajui. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kikweli atupishe tu, sitaki ndio nyimbo gani sasa atulie. Huyu amekuja kumkandia Diamond. Kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba Diamond kama Shabalala na Kapombe hana jipya. Wadau wao. Haya, kwa mtu mwingine anasema kiukweli Diamond hayumo ili kuteka attention ya watu waongelee hilo swala, walijadili mambo ya kijinga kabisa anatuletea. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana bro, hao ni wanasiasa, hata hawajali, wanachotaka ni hii airtime wanayoipata ya jambo lao. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mbosso na yeye pia mbona na yeye amesema kwamba ya Mbosso ya muda tu. Huyu amekuja kuzungumzia issue ya trending, amesema kwamba mbona nyimbo ya Mbosso ni ya kitambo na wala haiji trend sasa hivi, lakini imetajwa. Okay, kutakuwa labda kuna vigezo au amefanya hivi makusudi, kiukweli kuna sababu, lakini it is what it is. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba kuna mtu hapa amesema bwana yatapita je au Zuena hakuna lolote. Kwa mtu amesema nyimbo zake tunazielewa sisi tu. Matusi ni mengi. Umeona bwana, hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau unahisi kwa nini hao wasanii wengine wakiwemo ALIKIBA, Marioo, Jux, Darasa, Jay Melody na Harmonize wametajwa katika listi ya Vice President wa Marekani Kamala Harris, lakini kwa nini Diamond, Rayvanny na Nandy hawajatajwa? Weka maoni yako katika comment section, kitu ambacho unafikiria, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.